Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tuko katika kuangalia habari za Roho Mtakatifu, na katika kuangalia habari za Roho Mtakatifu tumeona mambo mbalimbali yaliyokuwa yakitokea alipotokea Roho Mtakatifu. Tuliona wakinena kwa lugha, tumeshaona karama za Roho na tumeshaona yale makundi matano katika kanisa ya watumishi wa Mungu. Tumemaliza katika kipindi kilichopita, na sasa leo tuingie jambo jingine. Jambo jingine nalo ni hili. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Amen. Pendwa, bila shaka unafurahi kusikia haya ninayokwambia. Tumefikia kipengele hiki cha watendakazi, watendakazi katika kanisa. Tumefikia kipengele cha watendakazi katika kanisa. Hapa Biblia inasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mungu wetu ndiye anayezifanya kazi zote kupitia watu wake. Kama unahubiri ni Mungu anahubiri kupitia wewe. Kama unafundisha ni Mungu anafundisha kupitia wewe. Kama unaimba ni Mungu anaimba kupitia wewe na kadhalika. Sikiliza vizuri kifungu kinavyosema. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote. Sema kazi zote. Azitendaye kazi zote katika wote. Sema katika wote. Katika wote maana yake wote wanaozifanya kazi za Mungu. Mungu hufanya kazi pamoja na watu hawa. Sasa kwenye kipengele hiki cha watendakazi nitakutajia tu baadhi ya watendakazi katika kanisa kwa makundi yao, lakini pia tutapata muda wa kueleza baadhi ya makundi hayo katika utendaji kazi wa kanisani. Baadhi ya makundi hayo ni kama haya yafuatayo. Kwa kawaida makundi ya watendakazi katika kanisa wanaitwa walei. Hawa ni walei. Walei tafsiri nyingine ni Wakristo kwa ujumla wao, ama waamini kwa ujumla wao. Hawa wote huitwa walei. Hawa walei sasa, ndani ya hawa walei ndimo tunamokutana na makundi ya watendakazi mbalimbali. Kundi mojawapo tunalolipata kutoka kwa walei ni wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa hawa wanatokana na hawa walei au Wakristo ama waamini wa kanisani. Mule ndani yake tunapata wazee wa kanisa ambao tutawaeleza baadaye tutakapopata nafasi. Ndani yake katika hawa wazee wa kanisa pia tunapata katibu, tunampata katibu wa kanisa ambaye ana kazi yake ni kuturatibia mambo kanisani. Huyu katibu wa kanisa tutamueleza naye kidogo, lakini tuna mtunza hazina ama Kiswahili cha kisasa mhasibu, mtunza hazina wa kanisa, mtu anayeweka mali za kanisa au anayeweka mahesabu vizuri ya kanisa, ya mali za kanisa zikiwemo fedha. Na pia ndani ya hawa walei tunakutana na makundi mbalimbali yanayoitwa idara mbalimbali. Idara mbalimbali zinatokana na hawa walei. Mfano, kamati ya fedha na mipango inatokana na hawa walei. Kamati ya fedha na mipango, kila kanisa huwa lina kamati ya fedha na mipango, na ndani yake pia kuna kamati ya ujenzi na miradi, wengine huiita kamati ya jengo ama kamati ya miradi ya kanisa. Kamati ya ujenzi wa majengo mbalimbali ya kanisa, ama wengine huziita kamati ya miradi mbalimbali ya kanisa. Pia tunakutana idara ya wanawake, idara ya wanawake, iwapo pia baadhi ya makanisa wameshaanzisha idara ya wanaume, lakini idara ya wanawake ndiyo ya kwanza katika kanisa kutajwa. Halafu tuna Sunday school, tunakutana na walimu wa watoto, tunawapata humu humu ndani ya walei, walimu wa kufundisha watoto wetu wadogo. Pia ndani ya walei tunapata kwaya, yaani waimbaji, tunawapata humo humo ndani ya walei. Hawa waimbaji au kwaya zinapatikana ndani ya walei. Lakini pia tuna vijana, idara ya vijana pia tunaikuta humo humo, inatokea humo humo ndani ya walei. Lakini pia wana maombi, kuna kamati ya maombi au wana maombi ama waombaji katika kanisa huwa wamo, wanapatikana humo humo ndani ya walei. Vikundi mbalimbali vya kuweka na kukopa, vikoba pia vimeanzishwa katika makanisa. Hivi vinawahusisha walei pia, hivi vinawahusisha walei. Halafu kuna elimu ya Kristo mashuleni na vyuoni na vyuo vikuu. Pia huwa tuna idara hizo pia zinaweza kutoka humo, iwapo zinaweza kutoka katikati ya watumishi wa Mungu, yaani wachungaji na wainjilisti. Lakini idara hii pia huwa imo. Pia tuna idara ya utume na uinjilisti. Idara ya utume na uinjilisti tunaipata humo humo ndani ya walei. Kwa hiyo nimekutajia, ziko na nyingine, lakini kwa ufupi nimekutajia hizi ndizo idara mbalimbali zilizomo kanisani. Hawa wote ndio watendakazi, hawa wote ndio watendakazi ambao hapa wanaitwa watendakazi pamoja na Mungu. Anasema kisha pana tofauti za kutenda kazi. Basi tofauti hizi zilizoonyeshwa hapa au nilizozisoma hapa ndizo zinazotajwa na Mtume Paulo. Anasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Hawa wote wanaitwa na Mungu kufanya kazi hii, aidha kwa kuchaguliwa ama kwa kuteuliwa ama kwa wito maalumu, inategemea. Kwa hiyo tutakapoanza kuwaongelea kundi moja moja ama wengine tutawaeleza kwa pamoja, basi naomba tukutane nawe katika wakati huo. Na Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Haya yote anayafanya Roho Mtakatifu ambaye tunamuongelea. Mungu wa mbinguni akubarikie sana. Tane tena wakati huo, najua utafurahia na ya kwamba utapenda kufuatilia. Mungu akubariki sana sana sana, wewe na kazi za mikono yako. Kwa jina la Utatu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.